Bana, huyu mama ni mkorofi sana. Huyu mama anataka mtoto wake asome. Sasa huyu mtoto amekuwa hasomi kwa sababu amejikuta amezama kwenye penzi la mshikaji mmoja hivi, na mamake amekuwa anamuonya kwamba mimi nakupeleka shuleni usome, alafu wewe unajiingiza kwenye masuala ya mahusiano, masuala ya mapenzi, kitu ambacho mimi sitaki kwa sababu muda wake bado haujafika. Huyu dada anaitwa Vaishu, ni binti mmoja ambaye ni wa kimaskini, maisha yake ni ya kawaida, lakini ana furaha kwa sababu anapata furaha kwa mshikaji mmoja ambaye anaitwa Anand. Anand ni mshikaji ambaye ni dereva bajaji, anaendesha bajaji yake mdogo mdogo mjini, huku anaingiza pesa zake taratibu, na hizi pesa ndo zinamsaidia yeye kutunza familia yake pamoja na maisha mengine kuendelea. Sasa mshikaji leo kwenye bajaji akawa anakumbuka kipindi cha nyuma, anakumbuka miaka ya nyuma ambayo walikutana na huyu binti wakiwa wanasoma shuleni. Sasa huku shuleni ni kwamba huyu binti alikuwa anampenda sana mshikaji. Mshikaji akawa kama bado hajamzingatia. Sasa huyu binti akawa anashindwa kumwambia mshikaji. Sasa mshikaji mmoja hivi ambaye ni rafiki yake akawa anamwambia mshikaji wake kwamba kuna demu mmoja anakukubali. Huyu Vaishu anakukubali. Sema nini wewe umzingatie. Mshikaji akaamua kumsaidia huyu binti, akamfuata bombani akamwambia, bwana, mimi najua unanipenda. So kama unanipenda kwa nini usiseme? Mimi nitakurahisishia na tutakuwa na mahusiano. Binti akawa anamwambia mimi hapana, mimi sikupendi na nini vitu kama hivyo. So siku moja huko darasani mwalimu akawa anatoa assignment akamwambia kwamba bwana, kaeni magroup, mimi nataka tutengeneze experiment hapa. Kaeni pair, kila mtu amchague mtu wake. Sasa mshikaji amemchagua dem, dem akawa amemchomolea. Sasa hii kitu ikamind, akamind sana huyu mwalimu, mwalimu akawa amemtandika, lakini mshikaji akawa ameumia. Baadaye akamfuata nje akamwambia bwana, hii kitu ambayo imetokea bwana isikuumize sana. Mimi tunaweza tukawa kwenye mahusiano, usiogope kwa sababu unapoogopa unajaribia. Mimi najua unanipenda. Basi binti akawa ameamua kukubali na maisha yakaendelea. Wakawa na mahusiano, mshikaji anarudi nyumbani, anamletea zawadi, anamtoa out na mambo mengine kama hayo. Maisha yao yakawa ni mazuri, wakawa na furaha, wakawa wanaendelea. Basi bwana, maisha kama hivyo yakawa yanaendelea, lakini upande mwingine ni kwamba mshikaji anaishi maisha ya kimaskini sana. Mamake ni bubu, alafu hasikii. Kwa hiyo mshikaji anakuwa anapambana sana kwa sababu mamake hawezi kabisa kupata kipato. So mshikaji anafanya day work alafu anarudi na shuleni kusoma. Sasa baada ya muda wakawa wamefanya mtihani wao wa shule wa kumaliza form 6. Sasa baada ya kumaliza mtihani, mshikaji akafeli, na anafeli kwa sababu hasomi, yeye yuko busy anatafuta hela. Bahati nzuri huyu Vaishu akawa amefanikiwa sasa kufaulu kwenda chuo. Hii kitu ikamfurahisha mshikaji vibaya mno, mshikaji akawa amefurahi sana, lakini upande mwingine akaanza kumind kwamba sasa kama huyu demu ataondoka, sasa mimi nitaishije? Si wataniibia huko chuoni. Sasa hii kitu ikawa inamuumiza sana, mshikaji akawa anasikitika sana, lakini akajipa moyo akasema bana, kama ipo ipo tu. Sasa baada ya muda demu akawa anafika sasa shuleni kuripoti. Amekuja amefika chuoni sasa, kufika mwaka wa kwanza kuripoti ili aanze sasa kusoma. Akawa amekuja na rafiki yake, wamevaa mavazi fulani hivi ya ajabu ajabu, yani ukimuona tu unajua kabisa huyu ni mtu wa mkoani, first year huyu wakuja. So washikaji wakawa wamewakaribisha, lakini wakawa wanawacheka. Hii kitu ikamuumiza sana huyu demu. Vaishu akawa anasikitika sana, anamwambia rafiki yake, mimi siwezi kuishi maisha haya, kwa nini niishi hivi? Basi mshikaji akawa anampeleka shuleni, lakini siku hii akaamua sasa leo namfanyia surprise. Basi bwana mshikaji akaamua kumnunulia simu Infinix hiyo. Akachukua Infinix moja nzuri sana akamkabidhi demu. Vaishu kuona hiyo simu akafurahi sana, akampelekea mama yake, akamuonyesha mama, nimepata simu. Mama akamwambia hongera sana, lakini kwa makini, unajua huko chuoni usishindane na hao wenzako. Wenzako ni wakishua, wanaishi maisha mazuri, utaumia. Basi babake naye akawa anamwambia kwamba bana, hebu kuwa makini. Basi ikifika usiku wanawasiliana na mshikaji wake Anand, wanaongea, wanafurahi. Basi demu akaanza kujipost TikTok, akafungua account Instagram, akaanza kusumbua mitandaoni. Sasa siku hii hapa kuna mshikaji mmoja kafika na gari moja kali sana. Ukimcheki mshikaji ni mwamba fulani hivi mbavu, alafu huyu mshikaji ni mshikaji ambaye anaishi maisha ya kishua, alafu mshikaji ana muonekano, mshikaji yuko vizuri. Basi kumuona huyu binti akamsalimia. Mshikaji anaitwa Viraj. Viraj akamwambia bana, mimi ni mgeni hapa na nafurahi sana napokuwa kwenye mazingira ya chuo na naamini kwamba mambo yetu yataenda vizuri sana. Basi kila mtu akawa anaendelea na harakati zake. Huyu binti bado anavaa mavazi yake ambayo ni loko, lakini mshikaji akaonekana kuwa ana interest na huyu binti, akamwambia bana, mimi natamani tuwe marafiki. Basi huyu binti akaanza kujichanganya na washikaji pamoja na huyu mshikaji na marafiki wengine ambao sio marafiki wazuri. Washikaji wanakunywa pombe nini. Huyu binti bado hajaanza kuzoea mambo ya shisha nini. Basi akawa anajichanganya hivyo taratibu, akaanza kuzoea maisha ya shule. Lakini upande mwingine ni kwamba mshikaji anapambana sana, anapambana na maisha, anapambana na kazi yake ya bajaji ili aweze kupata kipato. Na upande mwingine ni kwamba karo ya huyu binti ni kwamba mshikaji anatoa kwa asilimia fulani, anamsomesha binti kwa sababu anaamini kwamba binti atakuja kuwa na maisha mazuri na watakuwa na maisha mazuri. Sasa leo binti karudi na makeup. Mshikaji anamwambia sasa hii makeup kwa nini unapaka makeup? Bana unazingua, mimi sipendi. Binti akanambia bana hapana, imetokea tu jana nilikuwa kwenye party na nini, nikawa nimepaka makeup lakini nisamee. Basi mshikaji akawa amemind akamwambia bana hapana bana, hizi mambo achana nazo, hii mambo ya chuo haya yatakuharibia.
Basi binti kurudi nyumbani, mamake akamuona akamwambia, "Ah, binti yangu umependeza sana. Haya ndo maisha ambayo nilikuwa natamani uishi, uishi maisha mazuri, usiishi kama sisi." Basi binti akawa usiku ametoroka, ameenda kuona marafiki zake. Marafiki zake hao ni wahuni, wanataka mpeleke kwenye sehemu za anasa, wakafanya anasa. Basi binti akawa ameenda kwenye hizo sehemu, katupia, kapendeza kinoma. Kufika club, kila mtu anamshangaa, binti kabadilika. Yaani ukimuona sio yule wa mkoani tena, ni binti mpya. Kavaa kapendeza, kavaa nguo fulani hivi fupi nyekundu. Washikaji wanamuona wanamtamani, wanatoa macho. Mshikaji Viraj kumuona mshikaji akasema yes, hii ndo peace sasa. Basi binti akaanza kujichanganya nini, pombe club nini. Yes, asubuhi binti anaamka kichwa kinamuuma. So mshikaji kama kawaida akampeleka zake chuo nini kwenye bajaji yake. Kuko chuoni kufika bado mshikaji kama anampenda sana binti. Mshikaji anamwangalia tu darasani nini hasomi. Basi upande mwingine ni kwamba mshikaji mwingine akawa anaongea, anapokea taarifa kwamba binti yako bana, huyu binti ameanza kuzingua, hasomi, anajichanganya na nini, vitu kama hivyo. Binti bana leo baba yake akawa amemuona anafanya mambo ambayo sio, akamuita pembeni akamwambia, bana, yeye mambo unayofanya sio, badilika, kwa sababu usipobadilika itakuja kukukosti. Basi binti akawa anaendelea na maisha yake chuoni nini, ana marafiki wapya, bado na rafiki yake yule wa zamani anamwambia, bana, haya mambo usiingilie sana kwa sababu yatakukosti. Chuoni hapo kuna mambo mengi sana, unaona. Basi wakawa wanaendelea na maisha yao chuo nini, wanasoma. Binti akawa amebadilika sasa hivi, anaanza kutupia nini, anaanza kuvaa vinguo fulani hivi. Yes, basi mshikaji sasa akawa anakopa kopa nini, washikaji wanamdai, anakopa ili aweze kumhudumia binti, aweze kuhudumia familia yake. Maisha yake ni magumu, akajikuta anaingia kwenye vurugu za mtaani kwa sababu yes. Basi binti akawa siku moja amepewa zawadi ya iPhone, amepewa iPhone na mshikaji. Kwenda akamuonesha mshikaji wake, akamuonesha bwana, mimi nimepewa iPhone. Sasa huyo mshikaji ana ndaka mind, akajua kabisa sasa hapa naenda kuibiwa. Basi mshikaji akamfuata mamake na kumwambia, mamake akamwambia, bana, hapana, mimi nitakupa hii hapa pesa uendelee kumsaidia huyo binti. Lakini mshikaji akamind sana kwa sababu anaona kabisa binti anachokifanya na kuelekea sio. Basi kwenye mazungumzo ya simu wakawa wanagombana hapa na pale kwa sababu mshikaji haelewi, anaona kama huyu binti vitu anavyofanya sio. Mshikaji akamind kinoma kwa sababu anajitoa, anadaiwa, washikaji wanataka kumuua kwa sababu wamemkopesha pesa nyingi. Mshikaji analalamika kwa uchungu, anamwambia kwamba haya mambo unayofanya sio, unajua uko chuoni unatakiwa usome, sio ujichanganye. Sasa umejichanganya, umeanza kuwa na maisha mazuri, umeanza kuwa na makundi, sasa hii kitu sio kizuri, unajua mimi nakupenda. Mshikaji akawa anamwambia maneno makali sana binti. Basi bana, kwa vile binti ameshakuwa na jeuri, akawa anaona kama mshikaji anaongea mambo gani, anamwambia bana, wewe unazingua sana kwa sababu unanifuatilia sana, hutaki niishi maisha mazuri na unajua kabisa mimi ndoto yangu ni kuishi maisha mazuri. Binti akawa amemind sana. Basi mshikaji akaendelea na harakati zake za hapa na pale, lakini upande mwingine ni kwamba huyu mshikaji mwingine bana, huyu Viraj na huyu binti tayari ni kama wameanza kuwa karibu sana. Mshikaji akawa anamwalika kwenye parties mbili tatu na nini, binti anaanza kunywa, anaingia club. Sasa siku moja mshikaji akawa anafanya party. Basi siku hiyo akawa amemwalika huyu binti, akawa anamtambulisha kwa marafiki zake kwamba ni binti ambaye ametokea kumpenda. So akaamua kusema mbele ya watu kwamba anampenda, lakini kabla huyu binti akawa amepokea simu kutoka kwa mshikaji wake Anand. Anand akawa anamwambia mambo yanaendaje hapo nini, akawa anataka kujua kinachoendelea nini, kumsalimia, kumwambia kwamba amemiss. Binti akawa kama anamtolea nje nini, mshikaji akawa analalamika mpaka analia kwamba kwa nini unanifanyia hivi? Basi binti akaachana naye akaendelea kula maisha, kula bata kwenye hii hapa club. Sasa hii kitu ikawa inamuumiza binti kwa upande mwingine, kwa sababu anajua mshikaji amepambana sana, lakini upande mwingine pia mshikaji naye huyu anampenda sana huyu binti. Huyu Viraj anafunguka, anamwambia binti, mimi nakuelewa sana, kwa nini unaendelea kunifanyia hivyo? Mimi nimefanya mambo mengi, nimejitolea kwa ajili yako. Lakini wakati wanazungumza, mshikaji akawa anaendelea tu kutuma message I love you, I love you kama 200. Binti anazisoma, mshikaji, binti akaamua kumwambia I love you tu. Mshikaji kuona message akafurahi. Basi binti naye akaamua amkiss yule mshikaji kutokana na kwamba yes, alikuwa ni kama amechanganyikiwa hivi. Kuamka asubuhi akakumbuka kilichotokea jana, akawa ameumia sana kwa sababu ni kama ameanza kumcheat, kama ameanza kumweka mbali mshikaji wake. Basi akampigia simu mshikaji na kumwambia, mimi sitaki mazoea na wewe, haya mambo yaishi kwa sababu hii kitu inakoelekea sio, alafu mimi bado sijawa tayari sasa kuwa na wewe. Sasa upande mwingine ni kwamba huyo mshikaji amekaa zake nini, akapokea simu, akawa na pokea simu kutoka kwa binti. Basi mshikaji akaamua kumtoa out binti, akampeleka kwenye movie nini, wamekaa kwenye movie, wanaangalia movie, wanapiga story mbili tatu. Basi binti akataka kumkisi mshikaji kwa sababu ni kama amechanganyikiwa, lakini mshikaji akamwambia, bwana, mimi usinikisi sasa hivi kwa sababu mimi kama naona unabadilika hivi, yani haiwezekani tu muda wote hujanikisi, leo ndo unakuja kunikisi. Basi kesho yake binti anarudi zake shuleni nini. Sasa kufika shuleni, mshikaji ni kama ameanza kuchanganyikiwa, anakunywa pombe nini darasani nini, na ukimuuliza anasema kwamba binti ndo anamfanya awe hivi, ni kwa sababu mshikaji anampenda, alafu binti hataki kabisa wawe na mahusiano. Sasa hiki kitu kana mkata mshikaji, mshikaji kama amebadilika, ameanza kuwa mlevi na nini. Basi mshikaji akaomba apewe hata siku kadhaa.
Akapewa siku kadhaa huyu binti awe karibu naye tu ili aweze sasa kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa upande huu ni kwamba binti anakuwa na mshikaji, alafu akirudi nyumbani anakuwa tena na mshikaji, akawa anawachanganya. Basi binti akaendelea na maisha yake huku anakula bata, akija kwa mshikaji wake, basi kote kote anacheza pande zote mbili. Sasa mshikaji huku ni kama akaanza kunogewa sana na siku zinaisha. Sasa baada ya siku kuwa zimeisha, binti akakutana na jamaa mara ya mwisho. Mshikaji akaandaa surprise party moja, wakakaa wenyewe wawili. Basi mshikaji akamwambia, bana, mimi nataka nikuvishe pete hii hapa. Basi binti akakataa, akamwambia mimi huwezi kunivisha pete kwa sababu bado mimi sijawa tayari kuwa na wewe. Hii kitu ikamuumiza sana mshikaji, mshikaji akamind sana, wakawa wamegombana. Binti akawa amegombana na mshikaji, mshikaji akamwambia bana, unazingua sana wewe, nimekuonesha nakupenda alafu unazingua. Basi binti akaamua kuondoka zake na kurudisha vitu vyote ambavyo alipewa, simu, nguo, akamrudisha mshikaji, akamwambia achana na mimi, haiwezekani unipe hivi vitu vyote alafu utumie kama ndo silaha sasa ya kuniumiza. Basi mshikaji akamuonesha rekodi moja, akamuonesha kwamba mimi nakumbuka siku ile wakati tumekisi nilikuwa nimekurekodi, tulichukua kwenye CCTV camera nini, kwa hiyo nina ushahidi. So usipokuwa na mimi hii kitu nitatoa nje na kila mtu atajua wewe ni mtu wa design gani. Yes, sasa hii kitu ikamuumiza sana binti, binti akajua kabisa hii kitu ikitoka nje ataumia. So akawa na mawazo. Upande mwingine mshikaji anaongea naye, anazidi kumliwaza kwamba usiwe na wasiwasi, mambo yatakaa vizuri na nini. Mshikaji bado anampenda sana huyu binti na binti ni kama anampenda mshikaji, lakini sasa kutokana na maisha ya chuo kuna namna, kuna vishawishi ambavyo vinataka kumharibia. Sasa upande mwingine leo amekaa na rafiki yake, rafiki yake akamwambia bana, hii kitu itakuja kukutesa sana, endapo hizo video zitatoka utachafuka, alafu yes utakuwa na sifa mbaya sana. Kwa hiyo mimi nachokushauri wewe, nenda kakalale na wewe mshikaji, mpigie simu, nenda onana naye, ukishalala naye basi, kwa sababu anataka tu mlale pamoja, kesho yake atakuacha na maisha yako yataendelea. Sasa hii ushauri ni kama ukawa unamwingia binti, binti akaona inawezekana ni kweli. Basi rafiki yake kaondoka. Kesho yake binti amekaa, akaona ampigie simu mshikaji, akamwambia mimi basi kama unataka tu tuwe pamoja basi tuonane tulale, alafu kila mtu afanye maisha yake. Basi mshikaji akampa appointment, akamwambia kesho asubuhi njoo. Ukifika njoo hapa asubuhi saa 12 tuonane, alafu baada ya hapo tutajua nini kinachoendelea. Basi binti akajitoa akasema liwalo na liwe, kama ni kuonana naye acha nionane naye ili afute hizi video. Sasa upande mwingine mshikaji ni kama anakuwa mpweke, alafu ilikuwa ndio siku yake ya birthday, anategemea apigiwe simu, anasubiri simu ya binti, lakini binti hapigi simu. Baadaye akampigia simu na akamwambia kwamba kesho tuonane, tutaonana asubuhi, unipeleke mahali alafu tutaangalia mambo yanakuwaje. Basi kesho yake asubuhi binti ameamka amependeza kinoma, kwa sababu jana yake aliambiwa kwamba uje umependeza. Kaja amependeza. Mshikaji kumuona akajua amevaa hivyo kwa sababu yake. Mshikaji akafurahi sana kwa sababu anaona kama binti ni kama anamjali hivi. Basi mshikaji akampeleka kwa yule mshikaji mwingine. Basi mshikaji kumpokea yule binti akaingia naye mpaka ndani nini, alafu wakajikuta sasa wanaanza kufanya mapenzi na nini. Basi binti baada ya hapo akawa ni kama amechanganyikiwa, kwa sababu hii kitu amefanya sio kwamba amependa, ni kitu ambacho amefanya tu kwa sababu ya maisha, anataka kubalance, anataka aweke mambo yake vizuri. Kitu ikawa inamuumiza sana binti, binti akaumia sana, akawa anamwambia rafiki yake kwamba mimi nimefanya hivi lakini sikudhamiria kabisa. Lakini upande mwingine kuna mshikaji wao ambaye alikuwa anamrekodi ambaye ni rafiki yake na Anand. Kesho yake akamfuata Anand na kumwambia kwamba huyu binti ambaye uko naye unamuona kama ni mali sana, mambo yake anayofanya sio vizuri. Akamuonyesha ushahidi kwamba huyu binti kuna mambo yanaendelea. Hii kitu ikamkata sana mshikaji, mshikaji akaumia sana, ni akahisi kama anachanganyikiwa, ni akili yake ikavurugika vibaya mno sana, kwa sababu mshikaji amejitoa sana kwa ajili ya huyu binti. Hii kitu ikamuumiza sana. So kesho yake mshikaji akawa amekuja sasa kumtafuta huyu binti. Huyu mshikaji Viraji akawa amekuja mtaani kumtafuta binti. Sasa katika hapa moja na mbili nini akakutana na huyu mshikaji Anand. Bana Anand akamuuliza, "Wa, unamfahamu huyu binti? Unafahamu anakaa wapi? Unaweza kunipeleka?" Mshikaji kuangalia akaona si ndio yenyewe sasa. Basi mshikaji akaamua ampeleke sasa nyumbani kwa huyu binti. Akamuuliza, "Wewe unamfahamu huyu binti?" Mshikaji akamwambia yeye anamfahamu. Basi kufika nyumbani wakampigia simu, akamwambia hebu toka nje. Basi kutoka nje akaingia kwenye bajaji akamkuta mshikaji, akawa anamwambia bana, kwa nini unakuja mpaka hapa na nini? Lakini binti hajajua kwamba mshikaji ndio yuko kwenye bajaji, mshikaji wake Anand. Anand akawa anasikiliza alafu anaumia sana, anasema da, hawa watu wanachonifanyia. So akaamua kumpigia. Kumpigia binti akatoka nje kupokea. Mshikaji akamwambia unaona huyu binti ni demu wangu, alafu nyie mko pamoja. Sasa baada ya washikaji kuona hivyo, wakaona huyu binti asituchezee huyu. So wakafuata nje nini, wakaamua kumzingua. Wakamwambia bana, haiwezekani, yani huyu binti anatuchanganya hivi. Hii kitu akaifanya mbele ya watu, yani kila mtu aone kwamba binti anachokifanya sio, anachanganya watu. Kwa nini? Hii kitu ikamuumiza sana binti. Binti akaamua kuchukua kisu akajikata na akajikata shingoni, anataka ajiue kwa sababu mambo yalikofikia sasa ni mabaya sana. Basi Wananchi wakawa wameona sasa hii kitu sio, wakampeleka hospitali. Upande mwingine washikaji wakakamatwa, wakapelekwa polisi, wakatandikwa tandikwa. Basi mshikaji akatolewa, na kesho yake mshikaji huyu hapa naye akawa ametolewa. Mamake akawa amekuja kumdhamini. Sasa hii kitu ikawa inamuumiza sana mshikaji, mshikaji akawa anaumia sana na anajiuliza sasa kwa nini huyu binti anafanya haya mambo? Yes, basi baada ya muda na mamake sasa akawa amekufa. Mshikaji yuko kwenye dilema. Mamake amefariki, alafu binti naye anamzingua. Yaani mshikaji akawa yuko kwenye kipindi kigumu sana. Upande mwingine na binti naye akawa anasikitika sana kwa sababu amepoteza watu wote muhimu sana, akawa anajiona kama hafai. Sasa maisha akawa ameendelea. Sasa mshikaji naye akaanza kupagawa, maisha akaona kama hayafai kwa sababu mtu aliyekuwa anamtegemea atakuja kuwa mtu wake, ndio hivyo mshikaji akawa ameamua kuwa chokoraa, analala kwenye madaraja, maisha yake akawa hayana mpango tena, maisha yake akawa yamebadilika, yani akawa hana ndoto tena, akawa hana vision, akawa ni mtu wa kuishi tu kama chokoraa. Sasa binti akawa amemfuata leo, akamuona, akamfuata jamaa na kumwambia kwamba mimi naomba unisamee nilichokifanya, sikufanya vizuri. Lakini mshikaji akawa ameumia sana, akaumia sana kumpoteza huyu binti. Maisha yake akawa yamebadilika sana, mshikaji hajijali, mapenzi yakawa yanamchanganya sana, yani akawa anahisi kama mambo yanavyoenda sio sahihi kabisa. Basi baada ya kuwa binti ameachana na mshikaji, mshikaji akawa amekuwa mlevi sana. Lakini siku moja katika pitapita zake akamkuta binti anaolewa. Mshikaji akamtazama binti na binti akamtazama mshikaji, akakumbuka mambo ya nyuma sana, alafu akajiambia tu moyoni mwake kwamba wewe hauko mtu sahihi kwangu, kwa hiyo wewe endelea tu na maisha yako. Na movie ikawa ndio imeishia.